السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, muhadhara wetu huu tutaozesha na kushikanisha na khutba yetu ya Ijumaa ya leo. Baada dhalika tutachukua njia nyingine tofauti na ile ya khutba ili tufikie kwenye malengo mengine tunayoyataka kwenye darsa yetu hii ya leo. Katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuwajalia manabii wake na mitume wakawa na mitihani tofauti tofauti kupitia mikono ya maadui zao, na malengo ili wawe ni kudwa kwa wale ambao ni wafuasi katika kuwa na subra kutokamana na maudhi hayo kwenye njia ya da'wa. Hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa manabii wake na mitume wake. Amewapa pia mitihani. Ikaja kwenye hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala, sahaba huyu ahadithia kwa kusema, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayun nasi ashaddu balaan, ni watu gani ambao wana mitihani zaidi kushinda watu wote? Qala, Mtume akajibu, al-anbiya'u, ni manabii. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wanaowafuata manabii. Fayubtala al-abdu ala hasabi dinihi, mtu anapewa mtihani kulingamana na kiwango cha dini yake. Angalia kwenye hii hadithi tunafaidika faida mbili hapa hapa mwanzo. Hadithi ni ndefu inaendelea, lakini kwenye mwanzo wa hadithi tunapata kwamba watu ambao wanapewa mitihani mikubwa zaidi kushinda watu wote, Mtume asema ni manabii. Kama nilivyotangulia kusema kwenye khutba ya Ijumaa, hakuna jambo zuri kama watu kusomeshana. Angalia, kukaa tu mwanzo mwanzo wa muhadhara tumefaidishwa na Mtume ya kwamba Pewa mitihani yote utakayopewa, lakini hufikii daraja ya mitihani waliopewa manabii. Ukishakulifahamu hilo, kisha sasa ujiulize katika khutba ya Ijumaa, ikiwa manabii ndio watu wanaopewa mitihani mikubwa, man anta, wewe nani usipewe mitihani? Huna daraja wacha ya unabii, huna daraja hata ya watu wema waliotangulia. Kwa nini usipewe mitihani? Na hapa tuambiwa watu ambao wanapewa mitihani kushinda watu wote ni manabii. Na tukubali sote ya kwamba hakuna wacha Mungu na hakuna mawalii na hakuna watu wema zaidi ya nani? Zaidi ya manabii. Kisha akasema fayubtala al-abdu ala hasabi dinihi, mtu anapewa mtihani kulingamana na kiwango cha dini yake. Fa in kana fi dinihi salba, faida nyingine hiyo, ikiwa yule mtu anayepewa mitihani dini yake ni kali na imani yake ni kubwa, ishtadda balauhu, mitihani ndiyo inakuwa mingi na mikubwa. Na ikiwa dini yake ni ile ya kupakapaka, anapewa mitihani midogo. Hebu hii hadithi tusimame kidogo hapa, msimamo wa kuzingatia, lakini ya kwamba tunaposomeshana tunatoka kwenye uswahili na uwenyeji na umaskani na mila na mazoea. Ukisha kupata dalili ya aya ama Qur'ani, mazoea, mila, desturi zetu, mzee mimi ndivyo alikuwa akifanya, hizi zote hubidi zikae mbali. Kwa nini? Kwa sababu tushapata aya, kwa sababu tushapata hadithi. Sasa mazoea yetu lazima yakae mbali kupitia hii hadithi. Mazoea yetu ni kwamba mitihani mpaka uwe mkora na muhuni, ndio mazoea yetu sote hapa. Hata mimi ninayezungumza kabla sijasoma haya najua wazi hupewi mitihani mpaka uwe mkorofi, au sivyo? Na mtu tukimuona utasema ah, wajua mambo mengine tujitakia wenyewe. Mtu mwenyewe haelewi, mtu haswali, mtu nini. Naam, ndivyo kweli kama tulivyozungumza kwenye khutba ya Ijumaa. Lakini hadithi yatufundisha kwamba kumbe waweza ukapewa mtihani na wewe ni sahaba. Ukimuona mtu ni mwema na ana mitihani, kumbuka hii hadithi. Usifanye uwenyeji na uswahili. Uswahili ni upi? Uswahili na uwenyeji na mazoea ni kwamba ule si imamu ule ana mitihani kweli maskini. Ah, usione watu maimamu shekh. Wewe una watu maimamu kwa makanzu, kanzu kidiku. Hawa maimamu ndio wenyewe watu wana vitu huko nakwambia. Kwa nini mbona wasema hivyo shekhe? Maana sasa ikiwa yule mtu ndio imamu, yeye ndio tutolea darasa, yeye ndiye mcha Mungu wetu hapa mtaani na balanzi ile. Haya wewe niambie. Afwan. Haya wewe niambie. Wafikiri ni nini? Wafikiri ni bure shekhe? Hapana, si bure bwana. Lazima huyu ana mambo na majanga yayafanya. Haiwezekani yeye awe mcha Mungu na elimu yote alionayo na swala tuswalishe yeye na darasa na kusoma Qur'ani na ni hafidh yule, alafu Mungu ampe miti, hajamaliza hili apewa hili. Si bure nakwambia mimi. Jahil, wewe haelewi dini inasema nini. Dini yatuambia kila msimamo wako na imani ikiwa kali, ishtadda balauka, mitihani ndio inakuwa mikali. Tumefuta hao mazoea ama bado? Ha? Lazima ufute. Ukikataa kufuta maana ni kiburi. Kwa sababu hadithi ishasema unaweza ukapewa mtihani na ikawa wewe ni mcha Mungu. Sasa chagua, Ukilegeza kamba ya imani yako na dini yako, mitihani yako itapunguzwa pengine, kwa sababu utakuwa onekana sasa imani yako ya yumba yumba. Sasa ukishakusikia mtu akiwa na imani na dini yake ikawa si kali, mitihani huwa michache. Na akiwa na imani kali, mitihani yazidi kuwa mingi. Utaendelea kuwa mcha Mungu ama utasema haa? Naam. Naam. Utaendelea kusimama msimamo wa dini bado, ndivyo sivyo? Kwa nini? Naam, hapo sasa ndo kunatoka ukanda ya kwamba anayepewa mitihani na yeye ni mcha Mungu, huyo mitihani yake ni alama ya mapenzi ya Mungu kwake. Na hakuna ambaye atasema mimi Mungu usinipende sana, mpende kidogo. Kuna mtu atasema hivyo? Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kitu ghali, huwezi kupata hivi hivi uketizie usiku na mache kisha ukapendwa na Mungu. La, haiende hivyo. Mpaka upewe misukosuko ya kila aina na bado uko kwenye mstari wa sawa. Hii inatabik hadithi ya Mtume, inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani. Kifungu hichi cha kwanza kinatukuana na khutba ya kwamba mitihani ni kwa yoyote, na manabii wanapewa nini? Wanapewa mitihani. Sasa mitihani hii ndugu zangu, katika miongoni mwa manabii waliopewa mitihani ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na njia za mitihani na watu kumpiga vita zikawa ni njia tofauti tofauti. Sasa hapa ndio muhadhara wetu watupeleka kwenye malengo mengine. Malengo yapi? Malengo ya kwamba miongoni mwa njia za mtu kuikataa haki na kuiregesha, tunapata hayo mafunzo kupitia mtihani aliopewa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wapinzani wake. Walimfanya kila aina ya maovu, kila njia ya kutaka tu vimetunukulia na vikatuwekea ili tuweze kusoma na tuweze kufuatilizia haya mambo yalivyo. Uslubu gani? Uslubu wa at-tashwih. Hebu tuweni pamoja ndugu zangu. Uslub wa at-tashwih. Tashwihi maana yake nini? Ni kumchefua mtu na kumbandika mambo ambayo hana ili watu wasipate kumsikiliza. Walianza kurusha mambo ya uongo, wakasema innahu majnunun, hakika Muhammad ana wazimu. Waqalu, wakasema tena innahu shair, huyu ni mshairi. Waqalu, wakasema tena innahu sahir, huyu ni mchawi. Tuko pamoja Waislamu, tuzungumzia mtihani aliopewa mtume ili tustafidi ni njia gani wapinzani wanaotumia kwenye kuregesha haki. Matamshi haya majnun, shair na sahir, Qur'ani tukufu ikatunukulia. Mwenyezi Mungu asema waqalu ya ayyuhalladhi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, walisema ewe ambaye unteremshiwa Qur'ani, hakika wewe mwandawazimu, lugha ya kimaskani wewe mfyetu, waya zimekatika, wewe huko sawa, innaka la majnun. Waqala alkafiruna, wakasema tena hadha sahirun kadhab, huyu ni mchawi tena kadhab.
Kadhab ni sighatun mubalagha. Kuna tofauti kusema hadha kadhabun wa hadha kadhibun, maneno yote ni uongo. Hadha kadhabun wa hadha kadhibun, huyu ni mrongo na huyu ni mrongo. Lakini neno kadhabun lenye shadda kwenye dhali na alif kisha be ni muongo kupindukia, muongo zaidi. Tumefahamiana eh? Ndio pale wale Nabii Musa alipotolewa kupambana na wachawi, Firauni akasema, kukatangazwa ya kwamba katakaniwa sahar. Kuna tofauti ukisema sahar na ukisema sahir. Sahar sio mchezo, yani huyo ana shahada kuhusiana na uchawi na uganga. Tumefahamiana? Watu hawa saizi ndaa tupo, hakuna lolote nao. Hutanganyia watu choo cha kuku kwenye tupa wakinywa. Wachawi kikweli kweli wakati huo, wachawi kikweli kweli. Nakumbuka kwenye darasa moja ya Sheikh Bahero alipokuwa akitufundisha, asema kuna bwana mmoja alitaka kujaribu hawa wachawi hawa, akatukua tembe ya mchele ile, kisha akaificha kwenye tupu ya mbuzi, kaificha pale kwenye dhakari ya mbuzi. Kisha akaenda kwa wachawi, akaenda kaona wamepanga safu vizere tele, akamwambia nyinyi wachawi, haya mimi nina swali langu, mkilijibu nitakubali nyinyi wachawi. Auliza akasema nimeficha kitu, nataka kujua hicho kitu nini nilichokificha na nimekificha wapi. Basi mchawi wa kwanza alianza kucheka kwanza, akamwambia kulingamana na heshima yangu siwezi kujibu maswali ya kitoto, hebu mjibu huyu atuondokee, potezee wakati hapa. Wa pili naye akateka vile vile akasema yale yale. Ilipofika kwa mwisho sasa akasema, kijana, nitakujibu japo si swali langu pia, maswali hayo ya PP1 huku situletee hapa, tunataka maswali ya kikweli kweli. Waleta maswali hayana msingi, lakini kwa kuwa sasa lazima tukujibu na wote hawa wamekataa, tabidi mimi nikujibu. Akamwambia Sheikh, umeficha tembe ya mchele tena ya Fatma, tembe ya mchele aina Fatma, ama kwa mfano Sunrise, umeficha kwenye dhakari ya mbuzi, mbuzi mwenyewe mweupe na ana kidevu. Jamaa hata hakuaga ustadhi, hakufanyeje? Hakuaga kwamba haya mmepata ama mmekosa. Yeye aliinua mguu akipiga bautani, stage ya kwanza yuko kwake. Hao ndio walikuwa wachawi kweli, sio mchezo. Mafhumu? Lakini hawa sasa ndana kudanganya watu. Ala kulli hal, makafiri wanasema kuhusiana na mtume sahirun kadhab, huyu ni mchawi na ni muongo, na mengi katika maneno. Am yaquluna sha'irun, kamuita paka kwamba ni mshairi yeye. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa yakawa na athari katika nafsi yake. Ni mwanadamu, akiangalia watu wake tu ndio wanaompinga na anayoyazungumza ni ya ukweli. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, tumejua kwamba wewe una dhiki, una mawazo na huna furaha kwa yale yanayosemwa na watu.
Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako, wa kum minas sajidin, kuwa mwenye kuswali kwa wingi. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufikie. Usiwasikilize, achana nao. Dhiki lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nayo. Mtume Mwenyezi Mungu akampa miongozo alete tasbihi kwa wingi na ashikilie swala kwa wingi na adhkar kwa wingi mpaka atakapoondoka. Hapa twafaidika kwamba kumbe tiba ya dhiki na stresi wanavyosema wenyewe ni adhkar na kuwa mswalina kwa wingi. Alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kupitia kwa kumtaja Mwenyezi Mungu nyoyo ndiyo zatulia. Ukisikia una dhiki sana, fanya adhkar kwa wingi, shikilia swala za faradhi na za sunna, na kusoma Qur'ani na saumu zile, ibada yoyote ile ambayo imethubutu, basi shikilia hizi dhiki zako zote zitakwenda. Haya ni matibabu tunapewa na Qur'an, lakini kama nilivyosema sisi hatutaki haya. Sisi tupenda uzungu mwingi. Mtu akiwa na dhiki hivi sasa ataka kuwasha nyimbo ama akanunua uraibu akete asage, mbona uko hivi kidogo, toa stress. Hutoi stress ndugu yangu, waongeza wewe. Hakuna dawa ya stress zaidi ya kushika adhkar na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana nini hii masala ya toa stress? Sijui huweka nyimbo za blues akasikiza na za ki nini. Hii watu wameiga uzungu. Tupende uzungu mwingi bwana. Unajua nimesoma kwenye kitabu kimoja wanasema wenyewe wana sayansi. Kuchendea wanazuoni wa sayansi, kila kitu wana sayansi, wana sayansi. Unaye wana sayansi, sijui ukiketi huwa ubongo ukiwa na stress wa hivi. Sasa akataka na kipatikane kitu kiburudisho. Kiburudisho nini? Nyimbo. Ndio maana nimeweka nasikia. Kisha mwenyewe atakwambia watu wameendelea bwana, angalia Allah. Nimewasha nusu saa tu kidogo nasikia amani maskini. Yani Mungu akupe wewe amani kupitia jambo la haramu. Si kweli. Ni sheitani ya kuchezea ndugu yangu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kupitia utajo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio nyoyo zinakuwa ni zenye kutulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam dhiki hizo alizozipata na mengineyo, istamarra bid'awatihi sallallahu alayhi wasallam, akaendelea na kulingania watu, na hawa jamaa bado wanaendelea kueneza mambo ambayo ni maovu kuhusiana na mtume ili kuwaziba watu, mpaka ikawa kwenye misimu ya haji, ndugu zangu, wakija wale mahujaji, mtume anawaelezea Uislamu ni nini na wataka nini. Abu Lahab nani yake mtume? Ni ammi yake. Anawaambia watu, la tusaddiqu hadha, msimuamini huyo, innahu majnun, hakika huyo mwendawazimu, msimuamini kabisa, msimuamini huyo bwana ni mchawi, msimuamini huyo bwana ni mshairi. Miongoni mwa hao ni sahaba mmoja anaitwa At-Tufail ibn Amr. Huyu bwana alikuwa mshairi. Alifika Maka siku moja, watu wake wakamkabili wakamwambia, innaka qadimta biladana, hakika wewe umekuja kwenye mji wetu. Sasa basi, hadha rajulu, huyu mtu tuliye naye hapa ambaye anakusudia Mtume Muhammad, shattatat amrana, ametawanyisha jambo letu hili, tawanyisha kabisa. Faqauluhu kasihri, maneno yake kama uchawi. Yufarriqu baina ar-rajuli wa abihi wa baina ar-rajuli wa akhihi, humtenganisha mtu na babake na mtu na ndugu yake na mtu na mke wake. Kwa hivyo chunga Tufail, umeingia hapa Maka wewe sawa, lakini tukutahadharisha, kuna bwana mmoja aitwa fulani, Huyu bwana usimsikize, kwa sababu maneno yake ni kama uchawi, hutenganisha mume na mke na baba na mtoto na ndugu kwa ndugu. Wa inna nakhsha alaika, sisi twakuogopea wewe, wa ala qaumika, na twaiogopea kaumu yako. Fala tukallimhu, usimsemeshe. Sikiliza maneno haya, hizi ni tahadhari anapewa Tufail. Fala tukallimhu, usimsemeshe. Wala tasma'anna minhu shay'an, wala usisikilize chochote katika maneno yake. Tufail asema fawallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mazalu bi, hawakuacha kunijaza maneno, hata ajma'tu alla asma'a minhu shay'an, mpaka nikakatikiwa kwamba mimi sitomsikiza tena huyu bwana, wala ukallimuhu, wala simsemeshi. Ikawa nkitembea kimuona natia pamba kwenye masikio. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutoa hidayah hakuna mwenye kuzuia. Basi nikawa ni mwenye kuswali karibu naye, nikasikia vile anavozungumza wakati mimi niko pale. Asema fa arada Allahu, akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunisikilizisha baadhi ya maneno yake. Fasami'tu kalaman hasana, nikasikia maneno mazuri. Wa aradha alayya alislam, na akanielezea Uislamu ulivyo. Watala alayya alquran, na akanisomea mimi Qur'ani, kaisikiza, nikasikia haya maneno vile yalivyo. Fawallahi ma sami'tu qawlan qattu ahsana minhu, sijawahi kusikiliza maneno mazuri kuliko maneno hayo. Wala amran a'dalu minhu, wala amran a'dala minhu, sijawahi kusikiliza uadilifu kuliko ule ambao nimeusikia kwake. Fa aslamtu, nikasilimu. Huyu wa kwanza At-Tufail, baada ya kuhimizwa na kuonywa. Wa pili ni Dhimad, Dhimad al-Azadi. Huyu naye alipokuja vile vile watu walimwambia inna Muhammadan majnunun, Muhammad ni chizi. Akasema muonaje mkaniletea mimi nikamfanyia ruqya, atapoa, tamfanyia matibabu mimi. Basi akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu man yahdihillahu fala mudhilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Akasoma hiyo himdi khutbatul haja. Ubwana Dhimad akamwambia a'id alayya kalimatak, hebu rejelea tena umesema nini? Mtume akarejelea, asema huyu bwana laqad sami'tu qawla al-kahana, mimi nishasikiza maneno ya wachawi au makuhani nishasikia, wa qawla as-sahara, na wachawi, wa qawla shu'ara, maneno ya washairi pia nishasikia. Fama sami'tu mithla kalimatika haula, sijawahi kusikia haya maneno uliyozungumza sahihi, sijawahi kabisa. Mimi nimeambiwa wewe maneno yako ni kama mchawi, ni mshairi, ni kadhaa ni kadhaa, lakini sijawahi kusikia maneno ambayo ya uchawi yenye kufanana na hayo. Huyu ni wa pili, na wengineo wengi. Angalia kama Walid. Walid alitumwa hasa, alitumwa na wenyewe bana, kazungumze na Muhammad, mwambie kama ataka mali tutampa awe na mali mengi kushinda sisi, na kama ataka cheo tutampa awe yeye ndiye kiongozi wetu, hatuamui jambo mpaka yeye, na kama ataka mke mzuri kutushinda sote pia tutampa. Mwasemaje hayo matatu? Ukipewa sahihi ofa wewe, hebu watana na dini bwana. Wewe Sheikh Ali Ibn Ndo, wewe una ndao, Sasa hizi kelele zako unazopiga pale Masjid Aisha pale, kama wataka pesa tutakupa na gari na nyumba, na kama wataka mke mzuri tutakuchagulia katika mabinti zetu ama wanawake wazuri tukuozeshe, na kama wataka cheo wewe ndo utakuwa kiongozi wetu. Atana na haya mambo. Zama hizi zetu na ndaa ya sukari iliyopanda hii, Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe misimamo. Tayib. Mtume akamsikiza, alipomaliza akamwambia, afaraghta, umemaliza? Akamwambia naam, nimemaliza. Akamwambia haya, fasma minni, sasa nisikilize na mimi. Na huyu bwana aliyetumwa, Makureishi wanamfahamu kwa speech anayozungumza, yani akiongea utasikiliza tu maneno yake, kama vile wanavyosema wenyewe, maneno yake humtoa nyoka wapi? Pangoni. Ndio alikuwa na sifa hiyo huyu bwana. Akazungumza, akaenda huku akaenda huku, akaambia umemaliza? Ndio. Sasa nisikilize na mimi. Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un waqalu qulubuna fi akinnatin. Mtume akasoma suratu Fussilat. Amefika mbele mbele mwa aya, Walid amwambia hasbuka alana, tosha, usiendelee. Akamwambia wata akamwambia tosha, nishakusikiza. Walid akarudi, akirudi uso umemwanguka. Jamaa akasema, jamaa mupo nyinyi? Huyu Walidi sura alizotoka nazo hapa aenda kuzungumza na Muhammad sizo alizorudi nazo. Akamwambia muiteni tumuulize. Walidi akaitwa pale. Alipoitwa akamwambia, haya Walidi, tuambie ni vipi haya mambo? Akamwambia, ushauri wangu, yule bwana tumfuateni tu. Kwa nini? Akamwambia, nimesikia maneno hayo toka nizaliwe sijawahi kusikia. Hii ni haki bwana, uwezi wewe kuididimiza. Sasa asema huyu Dhimad, mimi nikasilimu na nikatafuta wengine kawasilimisha. Umeona, siku zote ukitia nia mbovu ya kutaka kumfanyia jambo lolote mwenzako la kichini chini, kama ni batil ni batil, haiwezi kusimama. Dhimada kasilimu na Tufaile kasilimu na wengineo wote wakasilimu. Kwa nini? Kwa sababu wameitafuta haki. Tafuta haki, usishike shike maneno ya watu. Sheikh Saleh Al-Fauzan katika sharhe yake ya kitab Fadhlul Islam ametaja kisa cha Muhammad bin Abdul Wahhab. Asema huyu bwana watu wamemtukia na hutukanwa kweli kweli, lakini watu hawajamsoma. Ukimsoma utaata kumtukana. Asema mmoja katika wanazuoni nchi ya India, hichi kisa amekitaja kwenye sharhe yake ya Fadhlul Islam mwanzo mwanzo. Shekhe huyu wa India ilikuwa akitoa darasa, kila akimaliza atia dua kumwapiza Muhammad bin Abdul Wahhab. Mwapiza, mwapiza, mwapiza. Mmoja katika wasikilizaji akaenda akachukua kitabu cha Muhammad bin Abdul Wahhab kinaitwa Kitabu Tauhid, kisha akakata ile peji ya kwanza na ya pili, akaacha ile peji inayoanza Bismillahir Rahmanir Rahim innal hamdalillah. Akamwambia Sheikh, kuna hichi kitabu, hebu soma. Sheikh akakisoma mwanzo mpaka mwisho. Baadaye yule bwana akamwambia, vipi kile kitabu umekionaje? Akamwambia, kitabu kimoja kizuri sana. Waona yale maneno ya nani wewe? Asema yale ni maneno ya al-Imam al-Bukhari. Mimi maneno yake nayajua. Kile ni kitabu cha Imam al-Bukhari kile. Yule bwana amesoma bwana, sio mchezo. Akamwambia, haya, tukue hizi karatasi mbili za kwenye hicho kitabu hapo juu. Akamregeshea, akifunga akifanya hivi, akaona kitabu Tauhid al-Muallif Muhammad bin Abdul Wahhab. Yule shekhe akabadilisha, ikawa baada ya darsa Sema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Yote amekuja vipi? Kwa sababu ya kuchunguza. Usisikie tu, Mwenyezi Mungu ametoa ni amri, inja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwajilie nyinyi habari, kwanza chunguza habari yoyote, si kazini, si nyumbani kwako, si mtaani, si popote pale. Njoo baba, kuna 1 2 3 yako hayo ndio watu wanayosema, sio? Basi sawa. Kisha fanya tabayyun na tathabbut mpaka upate ukweli wa mambo. Baada dhalika sasa uchukue uamuzi. Lakini kama ni kusikiliza watu, utakosa kheri nyingi sana kwa sababu ya kusikiliza. Ndugu zangu katika iman, message yetu ya hapa ya leo, tumetoka kote huko mitihani ya Mtume, anabandikwa majina mabaya, anabandikwa kadhaa wa kadhaa. Sasa huu uslubu uliotumika wakati ule kwa sababu ya kudidimiza dini ya Kiislamu na haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam inaendelea na itaendelea mpaka kiyama kitakaposimama. Sasa utoke leo ukijua miongoni mwa njia za mtu kuikataa haki ni kumbandika. Unaweza ukasikia umemwona shekhe fulani, yule Wahabi yule, usimsikize. Umeona msikiti fulani, na ujua uko pale, Sasa huo msikiti huo usiswali pale, usiswali kabisa. Umeona channel fulani inaitwa Fadhakkir ile, waijua? Nimeijua. Chunga, usiangalie kabisa hizo video zao. Kwa nini? Wale mawahabi. Sasa tabu yetu sasa, ukisikia Wahabi hata huulizi Wahabi nini? Samaki huitwa Wahabi, ama nyama, kuna nyama huitwa Wahabi, ama nsi, huelewi wewe ni Wahabi ule. Allahu Akbar. Basi swali tena, maana ya Wahabi nini? Wewe ushika maneno katikati tu bwana. Wahabi maana yake nini? Tumefahamiana? Lazima watu wawe ni wenye kuchunguza mambo. Sasa uliza Wahabi nini? Soma. Na alhamdulillah, siku hizi ukitaka kupotezwa ni we mwenyewe tu umeamua utakubakia kwenye uzuka ule wa kufinikana maborangeti. Lakini hakuna ulimwengu wa kudanganyana hivi sasa. Ule ni Wahabi, usimsikilize, moja kwa moja tu kwa lugha yoyote utakayo. Maana ya Wahabi moja kwa moja utaletewa Wahabi ni kadhaa kadhaa wanaolingania Qur'ani na Sunna, wakimfuata Muhammad bin Abdul Wahabi ndio wakaitwa mawahabi, na hawa manhaji yao ni hii ni hii ni basi, ushamaliza. Sasa ukiambia usimsikilize yule ni Wahabi, mwambie nishakusikiza baba. Lakini kama huulizi ni hatari, utaikosa haki na utairegesha kwa sababu ya kupewa majina ambayo sio. Ndugu zangu katika iman, hakuna manhaj ambayo ni ya sawa zaidi ya manhaji ya kiwahabi, hakuna. Hii watu wanaosema hawa ni mawahabi, hawa ndio mfumo au utakao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu wao vitu vitatu au viwili, vitu ni viwili, Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa masahaba, bas, hawataki dini nyingine. Na hili ndilo ambalo halitakiwi, kwa sababu ukija ukileta mambo ya Qur'an na Sunna, ukaleta mambo ya Qur'ani na Sunna kwa uelewa wa masahaba, biashara za watu zitaharibika, yale masoko yale yataharibika. Manake utasomewa, utatafsiriwa, utafunguka mato na masikio. Kumbe ni hivi. Ndio pale utaona zamani watu wakiambiwa hakuna ruhusa ya kusoma msahafu wa tafsiri wa Abdullah al-Farsi. Ukisoma utapata tabu, utapata lana. Hufai kusoma mpaka usomewe na shekhe. Kumbe kulikuwa na hikma pale na kitimbi. Kwa nini? Kwa sababu mkisoma mtaelewa mambo. Sasa wale mashekhe hawatowasomea zile aya zinaopinga pinga yale yao. Tutakuwa kama tuko kama Kwenye hizi dini nyingine, jamaa wakienda Jumapili uchia kele kweli kweli, fujo moja kwa mbili, wakasomewa aya moja, utukufu wa Bwana ni hivi na hivi, Yesu asifiwe, sijui Yesu afanywe hivi. Tusomewa zile aya zote, alafu zile zingine zinazosema Isa mwenyewe yasema mimi si Mungu, hamusomewi zile, kwa sababu mkisomewa mtajua. Ndipo pale wakienda kwenye zile debate zile, kina Mazingi wakiwatolea zile aya, hutoka na mato kama waliodirikiwa, hushangaa manake. Utasikia ndo pale kwamba mpe atizame, mpe atizame mwenyewe. Haamini kwamba ile aya iko inayosema Yesu si Mungu, haamini hiyo. Na ndio haya ndio endelea. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah asema la tajidu qattun mubtadi'an, huwezi kumpata mtu mzushi yoyote illa wa huwa yuhibbu kitmana nusus, isipokuwa yuwapenda sana kuficha ficha dalili. Dalili zipi? Allati tukhalifuhu, ambazo zampinga yeye. Apenda sana mtu yoyote ambaye ni mzushi, mpeleleze dalili yoyote ambayo inampinga yeye msimamo aliokuwa nao, utakuta kwamba dalili hiyo yuificha. Wayubghidhu idhharaha, na anachukia kuitaja mbele za watu. Watahaddathu biha, na anachukia kuizungumza. Wayubghidhu man yaf'alu dhalika, na anamchukia yule anayefanya hivyo. Vipi? Kukitokea yoyote, ima ni mwanafunzi ama ni shekhe ama ni imamu, akaekameza akawa yuwataja zile dalili ambazo ziko wazi ili watu wafahamu, huu tayari ni adui kwa watu wa bid'a. Kwa nini? Kwa sababu anaharibu soko, anaharibu soko. Kama vile watu kama mashia wanavomchukia Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah ana kitabu anakiita Minhaju Sunnati Nabawiyya, sio mchezo Sheikh. Kitabu cha volume karibu takriban 8 au 7. Hapo amefungua na akaweka wazi mambo yanayofungamana na itikadi za Kishia. Sasa hawawezi kumpenda kabisa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni adui yao, ameelezea watu siri zilizofichika chini. Ili lazima ulijue. Kwa hivyo ukiona mtu yoyote atukiwa mathalan na anayoyazungumza ni ya haki, si lingine, ni kwa sababu ameweka mambo wazi, na watu hawataki uwazi, watu wataka kufinikwa finikwa. Na utungu hivi sasa ulioko ni kwamba ile system ya mwanzo hakuna tena. System ya mtu kusema kisha watu wakae kimya waitikie tu, hewallah hewallah, hakuna hiyo. Waliipata baadhi ya mashekhe waliokwenda mbele za haki, Mungu awasamehe madhambi yao, tusamehe na sote. Sasa hawa wanafunzi wanaoinukia hawa watamani kama sasa ile hali ya mashekhe wao ipatikane sasa pia. Ipi? Taja hadithi hapa haina kitu wala maguu, na watu wote kimya, ni kweli, ni kweli, twendeni, twendeni. Sasa hayo hakuna. Sasa hivi ukizungumza matope, tunakaa, tunakuja na jik na sabuni na ndoo za maji, tunasafisha, kisha tunakuja na ule mfereji wa kuoshea kaosh, ile maji yake usijue vile yanavyotoka, twasafisha pale mahali. Sasa hili ndilo ambalo latia watu tu. Kwa nini hawa wasafishe? Watu watie wenyewe vile vile. Wewe huoni wewe mtu paka aseme nchu alitoka kwenye kaburi akajizika mwenyewe? Yani lile soko sasa ili, yani kwa ufupi uchengeza biashara ya baadaye. Na maisha vile yamekuwa magumu, sasa lazima uvumbue biashara mpya. Tukisha kusema huyu alijizika mwenyewe, huwa tushawaambia watu leteni sadaka, huyu tawatilie dua. Sijui mwanaelewa paka hapo? Sasa ukipatikana mtu akisema haiwezekani mtu kutoka kaburini kwenye jeneza kuingia kwenye kaburi, lazima atatukiwa tu.
Kwa sababu amefungua watu masikio, na lazima watu wafunguane masikio, kwa sababu ni dunia ya kufunguana masikio. Na nawaambia ndugu zangu, ukiwa bado tu wewe uko pale pale kwenye kuambiwa mambo ukawa huitikia, fadhali tukupigie takbiri nne, umekufa wewe. Hufai, humo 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 tena humo kabisa. Yani dunia ya sasa shekhe, utakacho wewe ni internet yako tu. Utakayo katika hadithi utaipata kwa lugha utakayo wewe, si Kihindi, si Kichina, si Kiswahili, si Kizungu. Na ndipo tulipokufa hapo kwenye Kizungu. Andika aya yoyote, sura fulani, aya namba fulani, translation yake in English utaletewa. Hivi bado unataka kuwa kwenye kufuata tu wewe, hutaki kusoma. Basi umetaka mwenyewe kupotezwa, umetaka mwenyewe Sheikh, na umetaka mwenyewe kubakia kwenye ule ule ukoloni wa zamani. Na bado watu wako Sheikh, yani watu, mtu atawadhe, asukutua, atie maji puani atoe, nyi muketizie na mabeseni kana mukinga mvua, maji yote yaingie pale, kisha mwanze kujipaka, wengine wanywe. Hapana bwana, hao mambo mpito na wakati bwana. Hakuna masala ya kutabaruku kwa mwili wa yoyote kinachotoka kwenye mwili wake isipokuwa nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na zimekuja hadithi zilizosihi. Imamu al-Qurtubi asema hadithi zimesihi kuonyesha kwamba masahaba walikuwa wakipata baraka kwa mate ya Mtume, kwa jasho la Mtume, kwa nyele za Mtume. Haya yamethubutu Sheikh. Lakini sasa usichoambie wewe pia uketizie usubuhi upige mswaki, lile povu la mswaki uchukusanyie, kisha uchambie tukua ni mkapacha baraka. Hakuna, wewe ni nuko bwana. Sasa hawa wanaorekebisha hawa ndio wanaonekana hawa wanaharibu soko. Watu wanafanya tabaruku shekhe kwa kiumbe ambaye ni kama wewe tu, mwanadamu mwenzako wa karne hii. Ate nini? Kwa sababu ate ni msomi, ni mwema. Hakuna bwana, hatukuambiwa sisi. Sisi tuna dalili kwamba watu walikuwa wakitukua majasho ya Mtume. Sisi tuna dalili Ali alipokuwa mgonjwa wa macho kwenye vita fulani atakupewa bendera, Mtume akamuuliza yuko wapi? Akaambiwa mgonjwa wa mato. Akamwambia muiteni hapa. Akaitwa Ali, Mtume akamtemea mate kwenye mato yake, hapo hapo akapoa. Huyo ni Mtume baba. Sasa tukitizie chutukuzie maya kutawadhia na mache ya nchu hivyo huipaka kana chepe. Ustadh, tusipelekane huko bwana, tusipelekane huko kabisa. Lazima watu wafunguliwe macho. Haya, kuna nyele, hamjaona klipu, nyele ndefu zimechiwa kwenye sanduku, watu waambiwa nyele za nani? Ha? Nyele za Mtume. Sasa maswali madogo tu, aliozikata kwanza nani? Aliozikata nani? Kisha aliziweka wapi mpaka zikabakia vile vile mpaka leo? Kulikuwa na mafriza wakati huo, mpaka leo zibakie vile vile. Ni hatari jamani. Zile nyele za mtu tu mwenyewe, na mwanadamu ana nyele kila sehemu. Mutakatiwa nyele nyingine muliochemo kaboka, kumbe nyele za mtu mwenyewe amekwenda ya watu bana, waate mambo ya itikadi na ghuluu hizi ambazo hazina mwelekeo. Yani wewe hutumia akili, uletewe nyele kisha uambiwe hizi nyele za Mtume, ama utuletee kiatu. Kiatu kenyewe kina mpaka lebo pale kimeandikwa kampuni fulani, lakini imefanya kuchakachaka. Basi uchumia akili. Zamani kulikuwa na lebo pia jamani. Sasa tukibainisha lazima tutatukiwa kwamba hawa ndio hufungua watu mato, badala wakawaata watu vile vile. Tushasema hizi nyele za mwenye na hizi nyele za Mtume, Watu wenyewe watakakuja kuzibusu watoe na pesa. Tuko pamoja Waislamu, tusibakie kwenye jahal na tusibakie kwenye uvundo kama huo. Hii kauli ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kauli ya msingi sana, ya kwamba mtu yoyote ambaye ni mubtadi' yamchukia mtu ambaye anayebainisha haki, kwa sababu yuwakeuka na yuwavunja yale ambayo anayoyafanya yule mwenzake. Katika Majmu'ul Fatawa ukurasa 161. Ndugu zangu katika iman, haya ndio yanayotokea katika zama tulizo nazo, kama tulivyotangulia kusema. Yoyote anayesimama kwenye msimamo wa haki, basi watu watataka kuizima ile haki, na njia wanaotumia ni njia waliotumia makafiri kumchefua mtume jina. Chefue mtume jina, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Kama yule mmoja aliotoa video kusema fulani kwenye munakasha alijikojolea fulani, ametunga tu stori zake. Wafikiri sababu nini? Sababu ni kumchefua mtu ili watu wamsimsikilize tena. Lakini urongo Sheikh, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote itakuwa juu, haiwezi kuwa chini kabisa. Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Kwa hivyo tutahadhari ndugu zangu, nawaambia tena, ni dunia na ni asri ambayo ishaonekana kwamba sasa haki yabainishwa na baadhi ya misikiti, mara shekhe huyu, mara shekhe huyu, mara shekhe huyu. Sasa tahadhari zitatolewa ya kwamba chunga na hawa mawahabi hawa, hawa wenye kanzu fupi hawa, na hawa wenye madevu madevu hawa, chunga sana. Sababu si nyingine, ni ili tu watu wasiende kusikiliza, kwa sababu wakisikiliza watayafuata na wataona haki iko wapi. Hakuna kitu chengine. Hii ndio message ambayo ningependa kuifikisha kupitia mtihani mtume aliopewa makafiri kumpiga vita na kuikataa dini ya Mwenyezi Mungu. Walitumia njama ya kumchefua jina kwamba yeye ni mchawi na yeye ni shair na yeye ni nani na yeye ni majununi. Yoyote utakayo sikia kulingamana na da'wa hii ambayo ni ya sahiha, sunna ambayo ni sahiha na da'wa ambayo ni salima, kuwa na uchunguzi kwanza, kwa sababu da'wa hii asli yake ni Qur'ani na Sunna. Ni wasia wa mtume kabla hajafa, taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lan tadhillu abada, nimewaachia mambo mawili, mkishikamana nayo hamuwezi mukapotea kabisa. Lipi la nipi ya Rasulullah? Mtume akasema kitabullahi wa sunnati, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama wafuasi wajukuu wanatakiwa wafuate nyasia za babu. Tunashika nyasia za babu. Sasa wewe ukija njoo na kelele, ukimaliza tutakwambia lete dalili. Lete nini? Lete dalili inayothibitisha hayo unayoyazungumza. Na dalili, ndugu zangu, niwape nukta nyingine ambayo ni muhimu. Dalili tunaitizama kwenye vitu viwili. Tunaangalia sihhatu dalili na sihhatu dilala. Mambo mawili ya msingi kwa mtu yoyote ambaye ni wa bid'a. Ukimshikilia na haya mawili, atakwenda kulia, kushoto, mwisho ataona ngiza. Sihhatu dalili. Ushazungumza ukatupa dalili, haya yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Hapo tutaangalia vitu viwili. Kwanza, hiyo Mtume amesema hiyo, vitabu vya hadithi 1, 2, 3. Amesema kweli, hadithi iko kweli, dalili kwa hiyo ni sahihi. Ehe, nukta ya pili ni sihhatu dilala. Hii hadithi uliyozungumza Yaendana na topic unaoongea, yaoana? Yaoana kweli. Basi ni sawa, tutapatana hapo. Tumefahamiana, tutapatana kwenye hilo. Ukisema hii liko Mwenyezi Mungu amesema, hapo hakuna kuangalia sahihi. Aya ni aya. Tutakuja kwenye nukta ya pili. Je, hiyo aya uliotoa na topic tunaozungumza mimi na wewe zaendana? Zikiwa zaendana, tumemaliza. Sisi ni marafiki na sisi ni mandugu na sisi ni wamoja. Lakini kwenye haya mawili utakuta mubtadi yoyote hatoki. Kwa mfano nitakupa ndo unielewe. Twazozana mimi na ndugu yangu hapa. Mimi nasema maulidi ni bid'a, yeye asema si bid'a. Haya, lete dalili kama si bid'a. Dalili, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni nini? Hii ni aya. Kwa hivyo dalili ni sahihi. Hatuje kwenye kipengele cha pili. Aya uliyotoa na hii topic tunaozozana mimi na wewe, hiyo aya hiyo yahusiana na hapa. Na hapa ndio Waislamu wengi huwa watatizika. Maana kisha kumsikia shekhe uchizie kiemba kikubwa kuliko kichwa chake, na ametoa ni aya kwa matajwidi, sallu alayhi, basi jamaa akiona ile clip, lakini anatoa aya, taratibu, tunaenda kwa usomi hapa, wewe toa aya paka uchoke. Sawa, sallu alayhi wasallimu taslima. Sisi twazozana kuhusiana na kumswalia mtume. Umeona topic ishabadilika hapo. Tatizo langu mimi na wewe twazozana kuhusiana na mwezi wa mfungo sita, tarehe fulani, kwa namna fulani ya kumsifu mtume. Hatuzozani kwamba kumsifu mtume yafaa ama haifai. Aya uliotoa sallu alayhi wasallimu taslima yaelezea watu wamsifu mtume. Hili halina tatizo. Hata jahil murakkab ukimpata barabarani kule hawezi kupinga kwamba mtume atakiwa aswaliwe, mtume atakiwa asifiwe, mtume atakiwa atukuzwe. Hakuna anayepinga hiyo. Sasa usitanganye chuchu kwa ufu, chembelecho kikwechu. Aya yazungumza kumswalia mtume, haizungumzi kuhusiana na maulidi, haizungumzi hiyo. Sasa hiyo aya pamoja kwamba ni aya, haihusiani na topic tunazozana, kwa hivyo aya haitumiki hapo. Lete dalili ya kufaa maulidi. Tuko pale pale bado. Mmenifahamu mpaka hapo? Mimi niseme kuabudu makaburi haifai. Haifai kabisa kuabudu makaburi. Wewe useme ikhtilafu ziko, watu wakhtalifiana bana. Dalili, kuna wengine wasema kunuti yafaa, wengine wasema kunuti haifai. Waislamu, hebu nisikilizeni, kwa sababu haya mambo mara nyingine huwa utayapata kwenye simu yako, lazima uwe ujue utayamaliza vipi. Sisi tunazungumzia kuabudu makaburi, wewe watuambia ikhtilafu ziko. Kuna wengine waona kama vile wengine waona kunuti alfajiri iko, wengine wasema haiko. Jamani, umeona ubaranganya? Sasa usipokuwa mato utasema kweli bana, Waislamu ni wamoja, ikhtilafu ziko. Kama hiyo kunuti, wengine wasema kunuti iko, wengine wasema hakuna. Kumbe hapo amekupoteza hisabu. Hatuzungumzii kunuti baba. Kunuti iko, wengine wasema, wengine wasema hakuna. Weka kando hiyo, si kunuti. Twazungumza kuomba maiti. Sasa lete dalili inayofaa kuomba maiti. Usiniambie kunuti iko, wengine wasema hakuna. Haya ndiyo matatizo yaliyoko mahalu nizaa, pahali pa kuzozana. Ukisha hata daktari Mimi hupenda kupiga sana mifano hiyo. Daktari ukienda hospitali kwanza hukupima akajua maradhi nini, ama ukuvurumizia madawa tu? Kwanza atakupima Sheikh. Vipimo, wewe una tatizo la alsa, ndo andike dawa inayohusiana na alsa. Sasa tunapozozana mimi na wewe, kwanza lazima tufahamishane. Salamu alaikum baba. Wa alaikum salam. Hali yako mzima, huna neno sina. Mimi naitwa fulani, naitwa fulani. Ehe, twazozania nini kwanza? Mpaka tushapata tatizo ni hili, sawa. Kwa hivyo hili ndio tatizo. Sasa lete aya na hadithi inayohusiana na hili tatizo. Usimwambie mtu anaosema maulidi ni bid'a ukamwambia kumswalia mtume afaa. Huwa hujatoa dalili. Kumswalia mtume ni kitu kando na maulidi ni kitu kando. Chunga sana na haya mambo ndugu zangu katika iman. Kwa hivyo vitu viwili, kusihi kwa dalili ni jambo la msingi sana, na kusihi anapotolea dalili. Haya mambo mawili ambayo lazima uyazingatie na uyafahamu, ili ukiletewa vile viklipu ukasikia mtu poromosha mashairi ya Kiarabu na mbwembwe na wana mbwembwe kweli kweli, Sheikh fulani kasema katika kitabu chake, alafu akataja yale maneno ya kiusomi na ya Kiarabu mahanja pale, na amepiga na kilemba na ashatuzwa na pesa. Basi wewe ukiona kuona hii sio mchezo bwana, jamaa amemwaga hoja kweli kweli, hakuna kitu. Keka kwenye meza ya uchunguzi, wajuzi wenyewe wakwambia huyu aleta ubaranganya hapa, huu ni ubaranganya hapa. Sisi twazungumzia swala, yeye atuletea dalili za zaka. Haziingiani. Aya za zaka zipeleke kwenye mlango wa zaka, na aya za swala zipeleke kwenye mlango wa swala, na hadithi za swala zipeleke kwenye mlango wa swala, hadithi za zaka zipeleke kwenye mlango wa nini? Wa zaka. Usichanganye mambo. Mafumu Islam. Tayib, hili ndilo ambalo nipenda kulifikisha, ya kwamba mbinu za kuregesha haki ni mtu kumchefua yule mwenye haki. Chunga sana, yule ni Wahabi, yule ni Salafi, tahadhari naye, wale ni watu wa sunna, wale ni watu wa kupoteza watu, wale ni watu wa hivi na hivi. Usiache kusikiza haki kwa sababu ya majina ya watu. Mpaka hapa, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.